Yes, moja story ambao tumeamua kuja nao siku leo ni story ambayo inamhusu Rayvanny. Yes, ukimzungumzia Rayvanny unamzungumzia moja ya msanii ambaye anayewakilisha Bongo, anayewakilisha Tanzania, anayewakilisha East Africa na duniani kwa ujumla. Ni moja ya mtu ambaye ana kazi nyingi ambazo zimeenda kwenda viral ukizungumzia Tetema, Ana nyimbo nyingi sana ambazo zimeweza kumpa tuzo, zimeweza kumpa heshima ya kupanda kwenye majukwaa tofauti tofauti. Yetu tukiachana na hivyo, tunakumbuka Rayvanny ni msanii ambaye yuko na lebo yake ambayo inaitwa Next Level ambayo kaianzisha baada ya kutoka WCB. Tunakumbuka Rayvanny alikuwa amesainiwa chini ya WCB. Na toka ametoka WCB, of course Rayvanny amekuwa akifanya solo ambazo zinaenda viral. Moja story ambayo ameweza kuitengeneza ni kuachia ngoma na Harmonize. Ukizingatia hao ni vijana wote wawili ambao walikuwa wametoka chini ya lebo ya mtu mmoja WCB, na kila mtu akaamua kujitengeneza. Moja Harmonize akatengeneza Konde Gang Music na huyo akatengeneza Next Level Music. Ni lebo mbili ambazo zimekutana na zikafanya poa. Haijaishia hapo, tumeweza kuona pia vile vile moja mpinzani mkubwa ama mtu ambaye anamuumizaga sana akili Diamond ni Alikiba. No? Na kitu ambacho ameweza kutuonesha kushare katika page yake Rayvanny na Alikiba vile vile ni watu ambao tunawaangalia kwenye video wameingia studio kwa Eskiz tayari kuachia ngoma. Ukimwona hapo ni Alikiba anaingiza vocal, unamwona Rayvanny naye anaingiza vocal, kwamba ni watu ambao wanategemea kutaja ngoma. Kwa hiyo hiki kitu anachokifanya Rayvanny ni kitu ambacho kidogo kimeweza kuibua hisia za mashabiki. Hatujai kuonaga ngoma ya Rayvanny na Alikiba, Hatujai kuonaga ngoma video ya Rayvanny na Alikiba wakiwa pamoja wanafanya jambo moja kama wameweza kulifanya hili. Kwa hiyo alilofanya Rayvanny na zikuonyesha kwamba mziki wa bongo unatakiwa usogee mbele, you know, zile beef ili kutengana kwamba mama ni team Kiba, mimi team Rayvanny, mimi team Konde Gang, mimi team Diamond. Tunavyoelekea bwana, hizi team zinazidi kuondoka na wanachokiamua kukifanya ni kufanya mziki na kuzidi kupeperusha bendera ya Tanzania kwenda mbele zaidi. Mimi naitwa Nyua kutokea hapa hapa Wide TV. Hii ni story ambayo tumeamua tukupe siku ya leo. Ukizingatia ni story ambayo ukiangalia vizuri unaweza ukaipa katika upande gani. Rayvanny mara miezi kadhaa fulani ameingia studio na Harmonize. Leo tunamwona anaingia studio na Alikiba, ana ngoma na Jux, ana ngoma na Diamond. Kwa hiyo ni msanii ambaye tuseme kamaliza hapa Tanzania, tunaisubiri ngoma moja tu hii. Mimi naitwa Nyua kutokea hapa hapa.